Ah.
Ehe, mwanangu, nina kitu cha kukuambia.
Nini hicho tena Deriki?
Jana nimekutana na Ana kule kwenye kwaya. Nikawa nasema si wewe unasemaga unampenda? Vile amenijibu ni huzuni sana. Kumpenda yeye wewe ni kitu ambacho inatakiwa ukisahau. Yule mwanamke wewe muonage hivi hivi. Kwanza amesema unapata wapi kiburi cha kumpenda akati una hela uwezi kumtuza. Eti alikuomba 5,000 ya vocha, yaani ulimweleza matatizo yako yote. Anasemaje? Anasema kwamba kama ungetoa hiyo 5,000 basi ungefariki. Leo hii tungekuwa tunafanya msiba wako.
Hapa afe kipa afe beki, lazima Beni niwe na hela. Kama hawa wanawake dawa yao kubwa ni hela, lazima nizitafute ziliko. Yaani Ana ni wa kuniletea dharau mimi, wa kuiletea dharau familia yangu kwa sababu sina pesa. Ngoja siku zitatimia, kuna siku atanisalimia tena, atanifuata kwa mikono yake na kunipigia magoti. Yaani mimi Beni kweli nimepotea. Nilizani kuvaa vizuri, kuwa mtanashati hivyo, yani pengine ndio ni dawa ya warembo, wanawake watanipenda. Kumbe wanawake wanataka pesa. Ngoja afe kipa afe beki, lazima Beni niwe na hela, lazima waniheshimu tu, yani lazima, lazima.
Ben, Ben, Ben. Ben maskini, hana hela, sina kitu. Epua Ben.
Ana, kweli unitaki kwa sababu mimi ni maskini, sina hela? Beni, unapataje usingizi wakati wewe ni maskini, huna hela? Ana, nimekaa nimefikiria sana maneno yako, nimeona yananiumiza moyoni. Yaani kweli unitaki eti ni kwa sababu mimi ni maskini?
We, ishia hapo hapo. Hivi wewe hapo unajiona ni wa hadhi yangu? Kwa kipi labda? Hebu niangalie kuanzia nywele mpaka miguu. Kipi hapa unaweza uka afford?
Lakini Ana, mimi nakupenda.
Mjinga mmoja, unanipotezea tu muda wangu.
Du, mbona hili eneo linatisha sana. Ina maana huku ndio dokta anapatikana? Mbona simuoni? Ah, jamani, kumbe kuna misitu inayotisha kama hivi. Mwanangu, nimekwisha kukuelewa shida yako kabla hujafika hapa. Mwanangu, kuna watu watakupa pesa, lakini pesa zangu sio za bure. Hela zangu zina masharti. Pia itatakiwa kukubaliana na sharti lolote utakalokutana nalo. Nitakupeleka kwa wakuu, watakupa pesa, utakuwa tajiri sana, utafanya kila kitu unachokitaka. Ndiyo dokta. Mwanangu, inakupasa uwe na moyo wa uvumilivu, uwe na moyo wa subira, uwe na moyo mkuu. Duniani kila kiumbe kitakutii, kila kiumbe kitakuheshimu. Utakuwa na pesa nyingi sana mwanangu. Inakupasa uwe na moyo mkuu. Nitashukuru sana mkuu. Mwanangu, Kila kitu hapa itatakiwa ukubaliane nacho. Nikikupa sharti utasema ndio mkuu. Kuna masharti 5 ambayo itatakiwa kuyafuata. Sharti namba 1, mwanangu, utapewa nyumba, nyumba kubwa sana, nyumba ya kifahari. Katika hiyo nyumba haitakiwi mwanamke ambaye umewahi lala naye au unaenda kulala naye aguse nyumbani kwako, hata tu aguse geti lako, haitakiwi aijue kabisa nyumba yako. Ndio mkuu. Katika hiyo nyumba utatenga chumba kimoja, kuna kiumbe utamweka humo. Huyo kiumbe ndio kila kitu kwako, atakupa mahitaji yote, ukimwomba kila kitu atakupa. Hicho chumba inapaswa uingie wewe tu, sitaki kuona binadamu yeyote tofauti na wewe anakatiza katika hicho chumba, utakuwa kwenye matatizo. Hicho chumba inatakiwa ukione wewe tu. Ndio mkuu, nimekuelewa. Kuna baadhi ya vyakula hupaswi kabisa kuvitumia katika maisha yako yote, haupaswi kabisa kuvitumia. Ukitumia hivi vyakula basi utakuwa umekiuka masharti. Sharti la 4, haipaswi kabisa kuhudhuria nyumba ya ibada. Na mwisho kabisa, inakupasa pesa yetu uitumie katika mambo ya anasa na mambo ya starehe. Ukifanyia mambo ya maendeleo hutoendeleza kitu chochote. Na kuasa hela uitumie katika mambo ya anasa, uitumie katika mambo ya starehe. Na katika begi lako ambalo nitakuwekea pesa inatakiwa zipungue, yani kila siku uzitumie na usitumie chini ya milioni 1. Kila siku tunaweka hela, haitakiwi lijae hela, inatakiwa uzitumie. Na haitakiwi utumie pesa zote mpaka zinaisha, haibaki hata shilingi 10. Inatakiwa uache kidogo, uache hata 10,000 ili hela nyingine iweze kuja. Asante dokta, nimekuelewa na nitatekeleza masharti yote kama ulivyoniambia. Sitokiuka hata sharti moja. Nilitaka tu niulize kuhusu malipo. Mwanangu, ukifanikiwa utakuja kunipa kama shukrani, lakini kwa saizi inakupasa uondoke. Ukifika nyumbani usiku ukilala, utapewa maelekezo yote. Itatakiwa utoe kafara ili wazee waweze kukubalikia na kukufanyia kazi yako vyema.